Maisha lazima yaendelee, ni kauli za wafanyabiashara kwenye maghorofa mawili yaliyo pembeni na lile lililoporomoka katika soko la Kariakoo ambalo wanaendelea na shughuli mbalimbali ndani ya majengo ikiwemo biashara. Majengo hayo mawili yalitakiwa kuchunguzwa usalama wake mara baada ya lililokuwa katikati kuporomoka Novemba 16 na kusababisha vifo vya watu 29, majeruhi 88 na hasara ya mali. Lile la upande wa kulia katika harakati za uokoaji ndilo lililotobolewa matundu chini yaliyotumika kuokoa na kuopoa. Lile la upande wa kushoto nalo lilichimbwa pembeni na kusababisha msingi wake kuwa wazi, jambo ambalo lilihofia huenda nayo si salama. Baada ya shughuli ya uokoaji kukamilika hivi karibuni, msemaji wa serikali Thobias Makoba alisema maduka ya majengo hayo mawili hayatafunguliwa hadi timu ya wataalamu itakapojidhihirisha usalama wake. Mwananchi imeshuhudia shughuli mbalimbali zikiendelea katika majengo hayo ikiwemo maduka kufunguliwa na watu kuendelea na biashara kwenye jengo lililopo upande wa kulia wa lile lililoporomoka. Baadhi ya wafanyabiashara ambao hawakutaka kutaja majina yao walisema mwanzo baada ya ghorofa jirani kuporomoka walikuwa na hofu, lakini sasa wapo sawa na wanaendelea na biashara kama kawaida. Maisha lazima yaendelee, ili jengo tunaamini ni imara na kama unavyotuona tunaendelea na kazi, alisema. Mbali na maduka kufunguliwa, pia nje ya jengo hilo kulikuwa na biashara zikiendelea, huku msongamano kwenye mtaa ukirudi kama awali. Kwenye jengo la upande wa kushoto, baadhi ya watu walikuwa juu wakihamisha mizigo yao na wengine wakiwa chini kuchukua mizigo hiyo na kuihamisha eneo tofauti. Mmoja wa wafanyabiashara kwenye jengo hilo alisema wanahamisha mizigo yao kwa kuhofia usalama wa jengo hilo. Kazi inaendelea juu na wengine wapo chini wanahamisha mizigo yao. Kila mmoja anapeleka anapopajua, alisema mfanyabiashara mwingine. Inaelezwa mizigo iliyo ndani ya jengo hilo inahamishwa kwa njia za panya kufuatia njia rasmi waliokuwa wakitumia kuharibika baada ya jengo jirani kuporomoka. Tulikuwa tukitumia njia ambayo ilikuwa kwenye jengo lililoporomoka. Hivyo ili kuhamisha mizigo yetu tumetoboa jengo hili kwa nyuma na kuitolea huko. Alipoulizwa endapo hahofii usalama wake kufuatia jengo hilo kuwa limetikiswa na liliangukiwa na ghorofa lililoporomoka, alisema maisha lazima yaendelee na siku zake zikifika hazikwepeki. Utaratibu wa bidhaa. Wakati hayo yakiendelea kwenye majengo hayo, utaratibu wa wafanyabiashara ambao mali zao zilitolewa kwenye jengo lililoporomoka unaelezwa kwamba umefikia hatua ya uhakiki. Mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko hilo, Martin Mbwana, amesema utaratibu wa watu kuhakiki mali zao unaendelea. Kuhusu biashara kuendelea kwenye jengo lililo upande wa kushoto wa lile lililoporomoka, Mbwana amesema hao wanatoa mizigo yao si kufanya biashara. Hata hivyo, Mwananchi imeshuhudia biashara zikiendelea katika jengo hilo huku kwenye eneo la ghorofa lililoporomoka kukizungushiwa mabati.